Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Kamtu TV. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club almaarufu kama Malaika wa Simba. Hatimaye mechi nne zimeshapigwa. Mechi ya kwanza Dar es Salaam Young Africans, ya pili Singida Black Star, ya tatu Azam pamoja na mnyama Simba Sports Club. Mnyama amefanikiwa kuingia hatua inayofuatia nusu fainali. Young Africans amefanikiwa kuingia nusu fainali pamoja na Azam amefanikiwa kuingia nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza itapigwa kati ya Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba yeye atakutana na Mlandege, maana Singida Black Stars ametupiliwa mbali baada ya kula chuma 2-1. Mbele yako ni Malaika wa Simba, tumekuja kuongea naye, yeye ameionaje michuano hii? Malaika, habari yako bwana?
Mzuri, habari yangu mzuri.
Mnyama amecheza leo, umeonaje kiwango chake mnyama?
Kwanza nataka nijue kwanza najua media gani?
Hii sio uchwara, hii imesajiliwa kabisa.
Inaitwaje?
Kamtu TV official, Kamtu TV.
Kamtu TV? Kamtu TV hamna media kama hiyo. Na mimi siwezi kujua media kama Kamtu TV. Hii ni media uchwalo hii.
Hii imesajiliwa baba,
Kwa hiyo hapana, hapana, niacheni bwana.
au ni mwenendo wa timu yako hujakuridhisha?
Swala sio mwenendo. Yaani siwezi kuhojiwa na media inaitwa Kamtu TV. Kamtu maana yake nini? Yaani mimi katika brand yangu sija kusikia media nikaita Kamtu. Kamtu? Who are you Kamtu? Hiyo hivi mko serious kwa nini? Toka bwana Kamtu wako bwana. Toka Kamtu wako bwana.
Malaika, umeonaje kiwango cha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Mafunzo FC?
Simba kwa mechi ya leo ambayo tumecheza, Simba amecheza vizuri kutokana na aina ya wachezaji ambao walioanzisha kucheza. Siwezi kulaumu sana, lakini na pia kuna upande mwingine jaribu kuangalia katika engo nyingine, kuangalia na kuangazia upana wa Simba Sports Club. Tumecheza kwa sababu tumepata matokeo na tumeingia hatua nusu finali. Unajua wakati mwingine mpira unaweza ukacheza mpira mwingi, lakini pia kama hujapata matokeo bado inakuwa huo mwingi unaocheza kuna hauna maana. Lakini kama mmecheza mpira mwingi na mkapata matokeo, au mmecheza mpira sio mwingi na mkapata matokeo, basi hiyo inakuwa ndio ina maana zaidi kuliko kucheza mpira mwingi. So Simba tunashukuru kwamba tumeweza kufunga goli moja, tumepata alama tatu, tumeingia nusu fainali. Tunaenda kukutana na mbabe wetu, sawa? Tunaenda kukutana na mbabe.
Mbabe wenu.
Tunaposema mbabe, nadhani kwa na michezo nafikiri wanafahamu kwamba Mlandege walishawahi kutunyonyoa kwenye fainali, so kwenye nusu fainali hapana, sawa, walitupia kwenye fainali na pia wao wakachukua ubingwa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo kwamba ina uwezo mkubwa katika timu zile za Zanzibar ambazo ni timu pendwa, lakini timu ambazo kwamba zinaweza ku mikiki mikiki. Umeona kama Singida Black Stars mwenyewe kafungwa, na Singida sio mnyonge, si mwadhuri eh?
Sio kwamba alienda kwa kudharau mechi.
Hapana, Singida hajafikia level ya kusema kwamba anaweza kudharau mechi. Yaani hiyo level ile Singida bado hajafikia. Hizo ni level za Simba, ni level za Young Africa, sawa, lakini sio kusema eti Singida. Singida bado uwezo wake mdogo sana, au Azam anaweza kudharau mechi, lakini sio Singida Black Stars.
Baada ya muda mrefu Bajaber leo ameingia mzigoni. Umeonaje kiwango chake Bajaber?
Unajua katika mchezaji ambaye kwa mwanasoka mimi mpira nafuatilia sana. Kwa mchezaji kama Bajaber, Bajaber miongoni mwa wachezaji ambao kwanza usajili wake wakati tunafanya usajili promo, lakini pia sifa na clip mbalimbali za wakati yupo kula akicheza, ionekana ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana. So lakini baada ya sisi kumsajili kama Simba, toka amekuja Simba nimemshuhudia Bajaber akicheza mechi, nafikiri hii ndio hii mechi ya nne Bajaber. Tena mwaka jana alicheza kwa huko Zanzibar, ndio akaenda kuamkia kule.
Ndio.
Simuona eh? Alipotoka Zanzibar pia akaumia tena. Kaja tena kucheza mechi sio ilikuwa na nani huko ligi.
JKT.
Na nafikiri JKT. Baada ya JKT pale sikumuona tena. Katika mazoezini akaumia tena. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye nikisema nimzungumzie performance yake na uwezo wake, mimi kiuhalisia kweli mimi nitakuwa siujui mpira, ila kwa kidogo ambacho alichokionyesha kwa Hizo mechi kadhaa mpaka cheza kidogo ambacho amekionyesha kwamba ametuambia kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana, kinachomsumbua ni majeraha.
Ndio.
Sasa nashinda kuelewa kwamba haya majeraha Simba hatukuyajua, yani viongozi wa Simba hawajajua, au ndo yale yale ya Simba kwamba kuna watu wapo kwa ajili ya kushindikiza ili wapige hela ili kwa maisha yao fanyaje yaende, kwa sababu Bajaber asajiliwe majeraha. Na sijajua kwamba huyu aliyomsajili na daktari alivyompima huyu Bajaber, je, waliona kwamba kweli Bajaber kwa majeraha aliyokuwa nayo anaweza kwamba kukaa baada ya siku mbili tatu, halafu akarudi katika mfumo na akaendelea katika klabu ya Simba kuwapa huduma. Maana leo hii Bajaber anakula mshahara bure Simba. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sports Club tumekula asali ni Bajaber. Ndugu mwandishi wa habari na michezo wote, tunajaribu Simba tuna Bajaber, lakini pia tulikuwa na mchezaji mwingine anaitwa nani? Naye pia hivyo nani yule? Come on. Tulimsajili lakini usajili wake ulikuwa ni aliimbwa sana.
Kramu.
Yes, Kram. Aliimbwa sana na alionyesha na ubora mkubwa sana katika timu ambayo alitokea na pia takwimu zake. Lakini alipofika Simba tu akaingia katika dimbwi la majeraha. Mwisho wa siku amekaa msimu mzima amecheza mechi mbili. Sasa ni yale yale kama mwisho wa siku akatumikia Yanga, Yanga huyo hayupo tena. Kwa hiyo mwisho wa siku tena haya Bajaber hivyo hivyo. Kwa hiyo sijui kwa Bajaber kwamba sasa leo amecheza, sijui kwamba kesho Jumapili atacheza tena, sijui. Kwa sababu nataka kumzungumzia sana leo, sawa, ana kiwango leo kaonyesha kiwango kizuri, lakini sio pamoja, sio kizuri kile ambacho sisi ndio tunakihitaji, lakini unashangaa Jumapili ukasikia tena majeruhi. Simuelewi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Bajaber siwezi sana kumzungumzia na siwezi kumtukana na siwezi kumziak Bajaber kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni mzuri na mchezaji ambaye anahitaji kutimiza ndoto zake, lakini majeraha yanamsumbua. Sisi sijui kama alogwa, lakini na wasiwasi hapa Simba hapa kuna mtu mimi na wasiwasi, mwandishi wa habari, niseme tu kweli, mimi na wasiwasi pale Simba, kuna mtu pale kama hajapewa chochote kitu, hajafinyiwa, itakuwa yeye anawaloga wa baadhi ya wachezaji ambao kuna mtu fulani akiwasajili. Yaani pale Simba inawezekana kuna kamvutano, hao watu ambao wanayependekeza usajili wa wachezaji, inawezekana kuna mtu pale kana kamvutano, kama yeye hajafanya usajili akibaniwa, sawa, afu yule akafanya usajili, basi huyu anafanya uchawi. Yaani huyu atakuwa, yaani kuna mtu pale ni mchawi sana, afu na yupo katika kitengo cha usajili.
Tukimalizia hapo kutoka robo finali, sasa tunaenda nusu finali. Nusu finali ya kwanza inapigwa kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam. Hebu tuongee kidogo kuhusiana na hii nusu finali ya kibabe kabisa, Dar es Salaam Derby ndani ya Zanzibar.
Labda nivua hata kofia. Nivua hata kofia. Unajua, miongoni mwa mechi ambayo nilikuwa naitamani sana na pia naitamani sana, na ni kweli mwisho wa siku dua zangu Mwenyezi Mungu amenisogezea, naenda kuiona sasa Azam dhidi ya Yanga Africa. Na kwa nini mechi ambayo kwa naitamani? Kwa sababu nione tafsiri yangu ya mimi Simba kama Simba kwamba je, Yanga Africa amerudi katika ubora wake au ni yale yanayosemekana kwamba huku bala bahasha zinatembea sana. Simuelewi, kwa sababu kwa Azam Yanga hana uwezo wa kutembeza bahasha kwa Azam.
Ndio.
Kwa sababu mishahara ya wachezaji wa Azam na mishahara ya wachezaji wa Yanga mara 10 wachezaji wa Yanga hawafikii kwa Azam.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwamba Azam wana kila kitu na wamejaliwa na Mungu safari hii. Wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, wana uchezaji mzuri. Nataka nikaone Jumamosi kwamba Yanga kweli je, amerudi au ni anarudishwa kwa kulazimishwa. Maana ukitembeza bahasha maana yake unarudishwa kwa kulazimishwa, kana kwamba wewe umerudi kumbe hujarudi. Kwa hiyo naenda kuiona mechi nzuri, mechi ambayo kwamba mimi naisubiri kwa hamu sana. Mungu Mwenyezi Mungu anipe afya Na uzima uliokuwa bora, macho yangu na pia yaone, ili niende nishuhudie mechi bora zaidi, sawa. Lakini pia naenda kumuona Yanga, simuoni kama amerudi, lakini namuona Yanga hiyo mechi. Maana mwanzo nilisema kwamba fainali tunacheza Simba na Azam FC. Hii lazima kwamba yeye ili kwamba uhifadhi. Naenda kumuona Yanga kwamba anaenda kufungwa, anaenda kuaibishwa na Azam FC, kwa sababu unaona mechi jana ya Azam. Azam ndio kati ya Simba na Yanga. Leo Simba tumecheza. Jana juzi amecheza Yanga. Yanga amecheza, ameingiza watu wa maana wa first level. Akina Mudathir, akina Duke, sijui akina Dubek, wengi nimewaona. Sawa, lakini Azam FC jana amechezesha under nini mwenyewe unaita nini? Under 17 eh?
Kikosi cha pili.
Amechezesha under 17 kuanzia golikipa mpaka mfungaji na dakika 93 zote. Hakuna ambaye aliyoingia. Benchi la ufundi la Yanga Africa tumeona wamekaa kule juu wanasoma mchezo mwisho wa siku mpaka dakika 80 kamera ya Azam, na afu Azam wachokozi wakawazumu, tumeona yaani wanateta, baadaye wakaamua kucheka, yaani hawana namna. Yaani Libenge alichowafanyia hamwafanyia kitendo cha ukatili wa kijinsia sana. Na niombe kabisa kwamba alichokifanya jana Libenge, muombe Doris Gwajima aingilie kati.
Kwa nini?
Huyo ni ukatili wa kijinsia. Maana Doris Gwajima ndio idara yake kusimamia habari ya kijinsia, ya kijinsia. Maana ameenda kuwakata maini, yani amewakata kilimilimi juu. Sawa? Yaani unasema kwamba umechukua maji unakunywa kabla hujameza afu mtu akupiga ngumi ukaomeka. Unategemea nini? Kulia nataka, kucheka nataka, maji kushuka nataka na kutoka nataka. Ndio kilichotokea Yanga jana. Kwa hiyo sasa kama Libenge ameweza kuchezesha under 17, Yanga amechezesha kikosi chake, alafu Libenge kashinda goli 2-0, alafu Yanga kashinda goli 4-0. Unaona nini hapo? Tunaenda kuiona Yanga anaenda kupata aibu. Mimi niwaambie Watanzania, twendeni tujiandae, tumuombeni Mungu.
Ndio.
Watanzania wote, wana Simba wote, wana Simba, wana Azam. Mimi hiyo siku niko Azam kabisa, natangaza. Natangaza kabisa, pure kabisa. Na natangaza kabisa kwamba kama hapa sina jezi ya Azam, naomba kabisa kwamba yote atakayenisikia basi nipate hata ofa kununua jezi ya Azam. Yaani hiyo siku navaa kabisa jezi ya Azam kabisa. Yaani sitaki umbea na sitaki unafiki. Yaani nitakuwa kabisa na uzi wa Azam, nakaa pale naangalia mechi, mimi niko Azam kwa sababu najua na uhakika Azam nashinda.
Una uhakika?
Kwa sababu ndio uhakika kabisa wa 100.100, yani hata theluthi sibakishi. 100.100 Azam tunashinda hiyo mchezo asubuhi kabisa na mapema.
Umeshaamia na kuamia tayari?
Kwa mechi ndugu yangu, ukinaona niziwie mko Azam. Nani mimi ananiziwia ndugu yangu? Mimi kuhamia Azam sio shida, si kwa muda.
Kwa muda.
Allah. Nahamia kwa muda kwa sababu tuna jambo letu Azam. Na hilo jambo, na hilo jambo aliko mbali maneno, mimi situnzi maneno kwa sababu najua kwamba tushashinda, kilichobakia kwa kutimiza mchezo tu basi.
Tunza maneno yako Malaika.
Mimi ni washauri Yanga kama wanawezekano yaani kwamba wasipoteze muda, maana mpaka dakika hii hata kiuchawi washazidiwa.
Unataka uniambia na Azam naye kajiunga kwenye mambo haya?
Azam sasa hivi baba hawakamatiki. Azam sasa hivi baba wanaloga, wanaloga ni balaa. Kuna yule jamaa yule ambaye ndio amemchukua yule, sawa, yule anaitwa Mwenezi yule. Yule Mwenezi bonge bonge lile. Yule mvivu wa kunya mbonge lile. Sawa. Yule Mwenezi yule mtoto anapenda uchawi yule. Analoga yule, yaani halali. Na mimi nakwambia kwamba ashaenda, yani kwamba ametembea kila aina ya shehe. Azam amejipanga kiuchawi na mchawi mkubwa, wakitaka Yanga wa Mwinyi labda wamkamate yule nani Mwenezi.
Mwenezi.
Ila wakienda kumwacha Mwenezi, nakwambia Yanga anaenda kufa tena kifo cha mende,
Kifo?
au aka aenda kufa kifo cha shimo.
Shimo gani tena la taka au? Au korongo?
Afu wewe mchokozi wewe, afu wewe mwandishi wewe mchokozi sana. Sawa, anaenda kufa kifo cha shimo iliyotanuka, kwa hiyo kwamba kifo kibaya.
Shukrani sana.